HABARI KUBWA ASUBUHI hapa tunaambiwa kwamba jeshi la Poland linajenga jeshi lenye uwezo mkubwa zaidi pale Ulaya. Tunahitaji miaka miwili zaidi na kisha jeshi la Poland litakuwa ni jeshi lenye nguvu zaidi la ardhi katika bara la Ulaya. Maneno hayo yalizungumzwa na waziri wa ulinzi wa Poland mwezi Aprili mwaka jana. Tangu wakati huo serikali ya Poland imebadilika na waziri huyo mwenyewe amejikuta katika upinzani mkubwa, lakini serikali ya sasa inaendelea na harakati za kuimarisha jeshi kutumia kiasi kikubwa cha fedha na juhudi za kutekeleza hilo. Bila shaka serikali ya Poland inatarajia kwamba kuwa na jeshi lenye nguvu, anakuambia kutairuhusu sio tu kuongeza uwezo wake wa ulinzi, lakini pia kuwa ni mahususi kabisa kuhusika na mahusika muhimu katika kanda yake. Lakini muhimu zaidi, baada ya kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraini, Poland ina wasiwasi mkubwa kwamba jeshi la Urusi linaweza kuanza vita katika maeneo hayo. Licha ya madai ya Vladimir Putin kwamba Urusi haina maslahi katika Ulaya ya Mashariki, uongozi wa Poland unasema wazi kwamba nchi hiyo inaishi katika nyakati za kabla ya vita na kutabiri kuanza kwa vita vya Urusi katika miaka mitatu. Poland inajiendesha yenyewe sasa ni kiongozi kati ya nchi za NATO, sio tu katika suala la matumizi ya ulinzi kama asilimia ya pato la taifa, lakini pia kwa suala la sehemu gani ya matumizi yake ya kijeshi kutumia silaha. Hata hivyo, mamlaka zinazokabiliwa na changamoto kubwa katika kuboresha mfumo wa ulinzi wa taifa kutokana na uhaba wa wafanyakazi wa katika kuzalisha silaha ambazo ni kuu katika sekta ya kijeshi na pia mzigo mkubwa kwa uchumi. Katika mwaka wa 2024 Poland itatumia asilimia 4.12 ya pato lake la taifa kwa ulinzi, na mnamo mwaka wa 2025 inapanga kutumia takriban asilimia 5. Hii ni idadi kubwa zaidi katika nchi za Muungano wa Atlantiki ya Kaskazini. Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa zamani ya Uswidi iliandika katika utafiti ambao ulichapishwa mnamo Aprili 2024 kwamba matumizi ya ulinzi ya Poland mnamo mwaka wa 2022 yaliongezeka kwa asilimia 75 mpaka dola bilioni 31.6, ikiwa ni ongezeko kubwa miongoni mwa nchi zote wanachama wa NATO. Poland ilinunua kutoka Marekani helikopta ya 96 AH-64E Apache, ikiwa ni moja ya aina bora kabisa za helikopta. Makombora ya 486 HIMARS ambayo yameonekana kuwa na ufanisi sana katika vita vya Ukraini, vifaru vya 366 MA A2 250 ambavyo ni vya kisasa zaidi aina ya SEP PV3, makombora ya 33 aina ya F mkwaju 35A, mifumo miwili ya kuzuia mashambulizi ya angani ya Proteus pamoja na mfumo wa kudhibiti ulinzi wa anga. Wanasema muuzaji mwingine mkubwa wa silaha kwa Poland ni Korea Kusini. Warsaw imethibitisha makubaliano ya mifumo ya Seoul kwa ununuzi wa makombora ya maangamizi ya 64 mkwaju Night Grid Hada pamoja na Horace pamoja na mizinga ya 9880 K2 Black Panther. Baadhi ya mifumo hii itajengwa nchini Poland. Poland pia imewapata na imepata mafunzo kuhusu matumizi ya makombora yanayorushwa na ndege ya 48 FA-50 kutoka Jamhuri ya Korea, na pia imeagiza ndege za kijeshi tatu za Menkis kutoka Uingereza. Kipindi kifupi cha uhusiano kati ya Urusi pamoja na Poland kilianza mwaka 2009 chini ya ushawishi kurejesha uhusiano kati ya Moscow pamoja na Washington DC, na kilimalizika kwa ajali ya ndege ya serikali ya Poland karibu na Smolensk mnamo mwaka 2010 Aprili 10. Lakini licha ya historia mbaya hadi mwaka wa 2014, mvutano pamoja na uhusiano kati ya Poland pamoja na Urusi ulijikita zaidi katika eneo la maeneo ya kisiasa. Lakini kwa Urusi kulitwaa eneo la Crimea la Ukraini na kuzuka kwa uhasama huko Donbas, fikra za wasomi wa kisiasa wa Polandi pamoja na njia yao katika maendeleo ya majeshi ya nchi hiyo ilibadilika sana. Mwaka wa 2014 mada ya silaha za kisasa ilikuwa ni sehemu kubwa ya mjadala wa kisiasa wa ndani nchini Poland. Chama cha kifahidhina cha Sheria na Haki ambacho kiliingia madarakani mwaka 2015 kilifanya kuwa ni moja ya vipengele vya mpango wake wa kisiasa. Wanasema kwamba mawaziri wa ulinzi Antoni Macierewicz pamoja na Marcin Baszak walitangaza mikataba mikubwa ya usambazaji wa silaha za kisasa zaidi. Walitangaza haja ya kuongeza idadi ya vikosi pamoja na silaha na kuhakikisha usalama wa Poland upo katika hali ya kisiasa isiyo na utulivu. Wanasema lakini hata baada ya mwaka 2014, kwa miaka kadhaa tulikuwa tukishughulikia na kuliweka jeshi letu katika hali ya kisasa zaidi. Yaani jeshi halikuwa na la kisasa kabisa. Vitendo tu vichache vya kibinafsi vilikuwa vya kisasa. Kwa mfano, mifumo ya ulinzi wa anga pamoja na makombora ilianza kuboreshwa kwa sababu mifumo ya zamani ya baada ya enzi za Kisovieti ilikuwa imeharibika, anasema Dr. Lucas kutoka katika chuo cha mafunzo cha kimataifa pamoja na maendeleo katika chuo kikuu cha Gdańsk huko Krakow. Hata hivyo, wanasema hata ndani ya mfumo wa kisasa wa Iceland, mageuzi yalifanyika katika jeshi la Poland ambalo ilibadilisha mwonekano na uwezo wake. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni pamoja na kuundwa kwa vikosi vya ulinzi vya wilaya pamoja na ununuzi mkubwa wa silaha. Kwa mfano, makubaliano ya usambazaji wa Patriot ulidhihirisha mnamo mwaka wa 2018 na makubaliano ya ununuzi wa F-35 yaliidhinishwa mnamo mwaka wa 2020. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraini mwezi Februari 2022 ulikuwa ni mshtuko kwa Poland. Hii ilikuwa ni ishara kwa sisi sote. Hello Poland, amka, hatuwezi kusubiri kwa muda mrefu zaidi. Ilikuwa ni wazi kwamba serikali ya Poland haiwezi tena kutegemea ukweli kwamba kwa namna fulani Warusi watajizuia na kuishia Ukraini. Kuangalia kile Moscow inafanya, tunapaswa kuzingatia matukio ya kutia hofu zaidi kwa Poland. Na hii inamaanisha kwamba tunahitaji kupanua uwezo wa ulinzi wa eneo letu sasa mara moja, jenerali mstaafu wa jeshi la Poland Thomas Baki aliambia BBC. Kwa kweli sauti ya viongozi wa kisiasa wa kijeshi wa Poland imebadilika sana tangu Februari mwaka wa 2022. Katika moja ya mahojiano yake ya kwanza baada ya kuchaguliwa kama waziri mkuu wa Poland, Tusk alitangaza kwamba tunaishi katika nyakati za kabla ya vita, tofauti kubwa pamoja na maeneo yake ya awali.